Na leo tunaanzia hapa hapa jijini Arusha ambapo tunataarifiwa kuwa watu watatu wa familia moja wamefariki kwa kugongwa na gari katika eneo la Muriet jijini Arusha wakati walipokuwa wakirejea kutoka hospitalini. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Eugen Peter.
Juzi mtoto aligongwa, leo tena watu watatu wameisha. Jamani, tusaidieni jamani, nini jamani, tuhurumieni jamani. Mungu tusaidie jamani.
Juzi kati tumeua mtoto pale, nikamwita yule askari tukamweleza na yeye akashuhudia eneo la tukio. Juzi tena Jumatano kama ya leo, mtoto tena tumemzika juzi Jumatatu. Leo tena tukio lingine. Kwa nini tusipate msaada? Wakongo mwenyewe nimemkosa kosa hapa East Africa kufa.
Ni baadhi ya sauti za wananchi wa maeneo hayo waliokuwa wamefurika katika eneo la tukio baada ya ajali hiyo kutokea, huku kila mmoja akiomba serikali kuhakikisha kwamba wanakomesha ajali zinazotokea katika eneo hilo na kusaidia mazishi ya watu watatu wa familia moja waliofariki.
Pia niombe serikali tusaidie kuzika watu kwa sababu ni janga kubwa kwa familia, hamna mwaka huu ni njaa, itusaidie kwa ajili ya mazishi haya. Familia tumejipanga kwa sababu miili imeharibika, kweli miili imeharibika. Tuiombe serikali tusaidie. Mwaka huu ni njaa, hakuna mazao.
Mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo amekiri kuwa barabara hiyo imekuwa ni kero, akisema kwamba serikali itahakikisha kuwa inakuwa karibu na familia waliofariki katika ajali hiyo katika shughuli za msiba na baadaye kutafuta ufumbuzi wa barabara hiyo ya Muriet.
Tutakwenda kukaa na TANROADS pamoja na wenzetu wa polisi na watu wa LATRA tuangalie hii barabara kwa mapana zaidi, kwa sababu tumesikia vilio ni vingi na ni kweli watu wengi wameshafariki. Tumeambiwa wengine wanasema watu 8, wengine wanasema 70. Takwimu sahihi hazipo, lakini kwa ujumla wake ni kweli kwamba watu wamekuwa wanagongwa, wamekuwa pia wanafariki. Tutakaa na TANROADS mapema iwezekanavyo, tutafute majawabu ambayo yatakwenda kuondoa kero hii kwa wananchi wenzetu. Nimewaomba pia wananchi wenzangu na nyinyi pia tujitolee, lakini nami kwa nafasi yangu pia kama mbunge nitashirikiana na familia kuhakikisha kwamba hii familia inakwenda kuwazika wale wote ambao wamepata ajali na wamefariki kwenye eneo hili.
Kutoka chumba cha habari, hii ni ripoti ya Eugene Peter, Macho Huru ya Mega FM.